Unanichelewesha kwenda kuswali.
Sikiliza. Wewe ni mrembo. Alafu kwenye warembo 7 wewe unaweza kuwa namba 9.
Kuzobenanzi. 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 Kuzobenanzi.
Kumbe unanielewa eh? Nimekwambia mimi handsome. Washindwa kunielewa. Kwa na mimi ndo kontawa. Yaani utoka kwenye masafi kabisa. Umeelewa?
Yaani wewe ni mjinga sana.
Mrembo. Piskari.
Karibu sana shemeji yangu.
Asante shemeji.
Jioni umefika nyumbani.
Asante.
Lakini shemeji yangu ujio wako wa ghafla sana. Au ndio umetufanyia surprise?
Kule nilipotoka sio kwema.
Kivipi?
Melina, imekuwaje leo umeshika simu yangu? Umesahau makubaliano yetu Melina?
Sawa, tulikubaliana, lakini hakuna mwanamke anayeweza kuyavumilia haya.
Kelele wewe. Na kwanza isitoshe wewe mama, umesahau kama wewe ndio unaning'ang'aniza mimi kuishi na wewe? Na bado unakuwekea mikakati yangu, bado unaniona mimi mpumbavu. Melina, naona humu ndani pamekushinda. Kuanzia sasa hivi, kusanya kilichokuwa chako na uondoke. Hem, leta simu yangu.
Maiko mpenzi wangu.
Na wewe Maiko mpenzi wangu, wewe mkwenda ondoka.
Pole sana shemeji yangu. Matatizo kwa binadamu ni kawaida sana. Kikweli huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Bi maana kila mja Mwenyezi Mungu anampa mitihani yake. Mimi nafikiri hizo ni changamoto tu za kidunia. Ila cha kukusaidia mimi nitawashirikisha wazee walifanyie kazi jambo lako. Nafikiri wazee ndo wazee. Hao ni watu wa kulimaliza tu mara moja jambo lako. Au sio mke wangu?
Ni sawa tu mume wangu, wala hujaongea vibaya.
Ule ujumbe ulioniambia nimfikishie bibi, nimemfikishia. Na kaupokea. Ila alichosema kwa sababu tumemshtukiza, kwa hiyo amesema baada ya wiki 2 yeye ndo atakuja.
Wiki 2?
Ndiyo. Babu. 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 Babu anaumwa sana.
Anaumwa babu yako?
Ndiyo.
Mimi sikiliza bibi yangu. Ninakwambia leo mara ya mwisho nimesema hivi, ile nyumba mimi siwezi kwenda kurudi hapo nyumbani kwa sababu yule babu yako mimi kanisumbua sana, ananing'ang'aniza kwenda kusali msikitini. Tangu nimeanza kusali mpaka leo nimepata nini? Nimeshakuwa mzee, kupiga magoti siwezi. Mimi namwambia, lakini yeye hapendi kunielewa. Kwa nini? Mimi sitaki, sirudi.
Jamani bibi, kwani hamwezi kuweka tofauti zenu pembeni? Babu huku hali yake ni mbaya, rudi basi.
Ninakwambia sirudi, mbona unielewi? Mimi nimekwambia kwa babu yako sirudi. Kama nataka kuoa mwanamke mwingine aoe tu.
Unalia nini? Eh? Kinachokusababisha unalia ni kitu gani bibi?
Bibi, hivi mamangu atapona kweli?
Mjukuu wangu, nimeshakwambia mama yako atapona. Wala usiwe na wasiwasi bibi yangu. Jaribu kumwombea dua. Wewe si unasoma chuo? Hebu muombee dua, Mwenyezi Mungu atamwafu, atapona. Hebu nyanyuka, kwani unakaa majalalani huku? Nimekutafuta kule sikuoni, kumbe uko huku.
Bibi, hicho ni nini?
Kuna kitu changu tu hapa nilikiweka, kina maana yeyote, wala sio cha muhimu sana kivile.
Hapana bibi, unanidanganya. Mtu mzima kama wewe hauwezi ukacheza mchezo usiokuwa na maana. Au unataka nirudi kwa babu yangu?
Nuzna, katika wajukuu zangu wote, wewe ndio nakuamini, wewe ndio nakupenda kuliko wote, maana una busara.
Ndo nini sasa? Mbona maneno yako yanatoka nje ya mada? Ndio maana babu kwa kufukuza kwa sababu ya mambo yako hayo hayo hutaki kuswali. Kumbe una mambo yako mengine.
Wewe nakuonesha kidole, wewe mtoto usitake mambo makubwa. Mambo yako gani unayozungumza wewe? Eh? Nakwambia hivi, ulichokiona hapa nakifanya. Nisikie umeenda kumwambia babu yako au mtu yoyote umemwambia, ishia hapa hapa. Umenielewa? Nisisikie kwa mtu yeyote.
Wa vipi hapo Koso Binance?
Udogo wangu huyo.
Na ndugu wako mbona nichukulia poa babu?
Sawa.
Kuna boy hapo mtakati mwanangu kazingua.
Sasa nani huyo?
Si mpaka sababisha sisteri anaumwa ndani humo.
Unanichanganya ujue.
Nilimkuta siku kamkunja sisteri kule bondeni anamdai hela. Si unajua ile. Alafu ile na hisi ndo yule yule itakuwa kamaje? Ndio sababisha haya yote mwanangu. Tusikie kinyonge ndugu yangu kama hivyo ujue, asichukulie poa mtoto shombe shombe mweupe tu ule.
Sasa twende.
Sikia, mimi nishajiandaa kila kitu ndugu yangu hapa. Umeona mashine? Mimi nakusikilizia wewe tumalize kazi.
Una idea? Okay. Mimi ngoja nikachukue zana. Okay. Shika.
Asa nini ndugu yangu moto kunifurahisha. Isla gani?
Balisha. Mtoto nakupa. Mbona?
Da, kweli mwanangu bonge la idea ile. Dogo. Amchoo hapa.
Nyinyi ndio mnasali sana mmefanya masharifu au sio? Sikia sasa mdogo wangu, nisiongee mengi. Mimi na maswali yangu haya matatu tu. Ukinijibu fresh good good, ila usiponijibu fresh, mwanangu maliona ile. Nakuta kichwa mbinguni. Kwambia kabisa hebu sasa nilete masiala. Mimi naiba, nakaba, ushaelewa, na sizini. Je, naenda peponi au naenda motoni? Nijibu basi. Machukulia chukulia poa babu.
Huwezi kwenda motoni kwa sababu mtu anaenda motoni au peponi ni yule aliyomfikia umauti, na wewe umauti bado hujakufikia. Ina maana wewe baadaye unaweza kumrudia Mungu wako na ukatubu hata kwa dakika moja, na Mungu akasikia ombi lako na akakupeleka peponi.
Hii kweli?
Ndio.
Da, kweli mdogo wangu umenifurahisha sana yani. Baridi mdogo wangu, ngoja nikutafutie chochote kitu kile. Shika ile hapa buku mdogo wangu, japo leo inaniuma. Sijawahi kumpa mtu hela hata siku hii moja mdogo wangu, ila wewe leo umenifurahisha mpaka nimekupa hiyo hela. Hiyo nita nikanunua banki hiyo. Sema baridi mdogo wangu, haina hiyo, nenda jichenge. Dogo kaongea pointi sana yule. Tofauti na yule Shemkumba yule. Ananiambia mimi kila siku mikafiri.
Hongera sana mwanangu, najivunia kupata mtoto bora kama wewe. Ingelikosa busara yako, nafikiri hicho ulichokisema kingetokea, kwa sababu siku zote waseramavi wamepungukiwa na akili. Chochote anachokikamata katika mikono yake akirudi nyuma, na yote kwa sababu ya kutumia busara yako. Nafarijika sana kupata mtoto mwenye akili kama wewe.
Rahma, kula vitumbua hivyo hapo. Kula, kwani hutaki kula?
Mjukuu wangu, hebu chukua vitumbua ule. Eh? Umekuwa nini? Hebu njoo ule. Vitamu hivyo. Mbona umekasirika? Kitu gani mjukuu wangu? Kula basi.
Lakini bibi, unajua kule chuo tunafundishwa maadili. Mwenyezi Mungu ameumba pepo na moto. Pepo kwa wale wanaofanya mema na moto kwa wale wanaofanya maovu. Lakini mimi inaniuma, sielewi mamangu yupo upande gani? Yupo peponi au motoni?
Unasikia mjukuu wangu anavyokuambia mwanao? Unaelewa anavyokuambia? Kila siku mimi nakataza mjukuu wangu, acha ukahaba. Ukahaba una faida gani? Kwani unachokileta hapa ni nini? Hebu angalia nyumba, mabati mpaka nafanana na sura yangu. Yamejikunja kama sura yangu ya usoni. Kama ungekuwa ukahaba una faida, si ungejenga hata gorofa hapa? Na mimi ikawa watu wanapita na watemea mate. Niko gorofani huko naangalia juu. Sasa nakwambia hivi, kama usipoacha ukahaba, mwaka huu unaondoka na kilo 1 kaburini. Mpaka mwanao anakuwa na majina mawili. Akienda chuo anaitwa mtoto wa kahaba, akirudi shule anaitwa mtoto wa kahaba, mtaani watoto wote wanamzomea. Kwani wewe huoni uchungu? Huoni aibu? Una matatizo gani?
Kama ungekuwa umeugua ugonjwa wa degedege ningesema labda degedege haijakutoka kichwani, lakini hujaugua hata ugonjwa mmoja wa degedege. Kitu gani kinachokufanya wewe unahangaika?
We bibi, ilo gorofa mbona hujajenga tangia ulivyokuwa msichana mpaka sasa hivi unazeeka, unataka nijenge mimi?
Mamangu amejenga banda hilo unalala mpaka unakojoa mshenzi wewe. Unaniambia kitu gani? Ungekuwa unalala nje kama mbuzi. Mimi sijaifanya hiyo kazi. Lakini wewe kila siku unavaa vichupi unaondoka unarudi. Ya kututia aibu tu na kutupa majina mabovu. Sasa nakwambia uache ukahaba. Uache ukahaba. Sijui unanisikia? Kama usiponisikia, kama mimi ni bibi yako, mzaa baba yako, utakufa na kilo moja.
Hata sijali, hata nikifana sina hata kilo moja. Hayo hayakuhusu.
Pumbavu wewe. Feti, unaenda wapi?
Naenda kazini.
Kazini?
Kwani wewe bibi hujui kazi yangu nayofanya?
Hivi wewe Feti, mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Umeumwa hapa, mimi nimehangaika na wewe mpaka umepona. Saa hizi unaniambia kwamba unaenda kazini. Tena unaongea kiurahisi urahisi tu bila hata matatizo. Hivi wewe ukoje wewe Feti?
Kwa hiyo bibi, nimeumwa nimepona, nisiende kazini nitakula nini? Mimi sijazoea maisha ya kula ugali na dagaa.
Huko kuna soko la hela huko? Eh? Naongea na wewe, nakwambia hivi, kama unatoka ndani ya nyumba hii, unanyanyua mguu wako, ukiondoka huko, usirudi tena hapa nyumbani. Na nisikuone kabisa.